Katika makala yetu kuhusiana na Ifahamu China leo tunaangazia jinsi nchi hiyo tumiza teknolojia ya akili unde ambayo imeongeza tija na ufanisi haswa katika sekta ya jadi na zile zinazoibuka. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Matumizi ya akili bandia AI yamekuwa yakionekana kwenye sekta za jadi na sekta zinazoibukia na hivyo kuongeza ufanisi kwenye sekta hizo. Kampuni moja ya akili bandia mjini Beijing imeunda muundo mkubwa wa kufuatilia mwenendo ya maji kwa kutumia teknolojia hiyo iliyotolewa na kampuni za magari. Weza kuchochea jaribio moja la njia ya upepo ndani ya sekunde chache ili kutoa msaada wa muundo wa mwonekano wa gari. Bidhaa za akili bandia za kampuni hiyo zimetumika kwenye kampuni AW Jiefang ya mkoa wa Jilin kaskazini mashariki mwa China. Kwa mujibu wa mtandao wa viwanda na data kubwa, kampuni ya kiotomatiki inaunda jukwaa la ufuatiliaji kupitia teknolojia ya akili bandia. Jukwaa linakusanya data zote za uendeshaji kutoka kiwandani na kuongeza usahihi wa kufanya na ufanisi wa uzalishaji. Wakati huo huo, miundo mikubwa ya akili bandia pia inaunganishwa katika sekta zinazoibuka kama vile fedha, ushauri na rasilimali watu. Kampuni ya kutoa ajira mtandaoni mjini Beijing inachapisha na kuchuja habari nyingi za ajiri. Wafanyakazi wanahitaji kushughulikia idadi kubwa ya hati na kufanya kwa muda mfupi. Hata hivyo, hali inabadilika wakati kampuni hiyo inapoanza kutumia akili bandia. Wafanyakazi wanahisi kwamba sasa wana msaidizi mwenye uwezo anayeokoa muda mwingi katika kazi na majaribio ya awali. Muundo mkubwa wa jukwaa la ajira uliopitishwa ulitoka kwa kampuni ya akili bandia iliyoko katika eneo la sayansi la teknolojia la Zhongguancun mjini Beijing, linalojulikana kama Silicon Valley ya China. Miundo mikubwa kujiboresha katika upande wa lugha, utambuzi wa picha, utambuzi wa sauti na maeneo mengine. Kwa kufanya hivyo, usahihi utaimarishwa ambayo itaboresha mtiririko mzima wa kazi na kuhimiza maendeleo ya ubora wa juu. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Nami mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.